Sitabaki hapa, sitafia hapa. Haleluya. Hata kwenye maisha usikae tu kila siku ukawa na tafakari, mimi nitakuwa tu wa maisha haya kulipa kodi wakati wote. Mungu atabadilisha. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu atageuza. Kuna wakati utafanikiwa, haijalishi hata kama duka lako ni dogo, una wateja wachache, lakini iko siku itafika. Mimi ninachojua ni kitu kimoja. Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo. Katika mwanzo mdogo ndiko Mungu anapofanya. Yaani kitu kinachoanzia juu siku zote ni kaburi. Haleluya. Nyumba inayoanzia juu siku zote ni nini? Ni kaburi. Lakini nyumba zote zinaanzia chini. Hata watu, hakuna mtu aliyezaliwa akiwa ni mkubwa. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na mali. Tunaanza mdogo mdogo. Haleluya. Kama vile mtoto anavyoanza akiwa mdogo, anatambaa hivyo hivyo kidogo kidogo, hivyo kidogo kidogo, mwisho wa siku anaanza kusimama, mwisho wa siku anataka kutembea huku anaanguka anguka hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku anakuwa ni mtu mzima, unaweza kumtuma kazi na akafanya. Na anasema ufalme wa Mungu unaanza hivyo, ni kama punje ndogo ya nini? Ya haradali. Na wakati wa kukua kuna changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto nyingi ambazo tunaweza kukutana nazo, lakini usiogope. Iwe kuna changamoto kwenye biashara, usikate tamaa. Iwe ni kwenye ndoa, usikate tamaa. Unachotakiwa tu ni kitu kimoja, kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanafanyika kwenye maisha yako. Kumbukumbu la Torati. Kwanza tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 2. Wana wa Israeli kuna wakati walifika wakajikuta hawaendi mbele, wanazunguka sehemu moja. Yaani hakuna mwendo. Angalia sura ya 2 hapo, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyotuambia Bwana. Tukawa tukizunguka Seiri kwa siku nyingi. Tukawa tukizunguka Seiri kwa siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kusini. Kwa kuna wakati walijikuta wanazunguka mlima Seiri, wanauzunguka, wanajikuta pale walipoanzia safari, wanajikuta wamerudi pale pale. Mbona hatusogei? Lakini wingu la Mungu lilikuwepo, na Musa alikuwa anawaambia hii ndio safari, Mungu ametaka tuende hivi. Anasema wakazunguka sehemu moja kwa muda mrefu. Baadaye akawaambia sasa geukeni. Anasema nawe utawaagiza watu waambie, mtapita kati ya mipaka ya ndugu zenu wana anasema nawe utawaagiza watu na kuambia, mtapita kati ya ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe. Mungu anawapa maelekezo katika hiyo safari.